Usiyasahau yale yote Bwana aliyokutendea, na ukaanza kumnung'unikia. Maana yake kitu ambacho nataka kueleza sasa ambacho kitakuwa ni hasara kwenye maisha yako ni manung'uniko.
Amina.
Ndio maana nikasema na ukaanza kufanyaje? Kumnung'unikia. Tafsiri yake, unaponung'unika wewe kwa jambo fulani, haunung'uniki kwa sababu yako, ila unaujeruhi moyo wa Mungu.
Amina.
Tafsiri ya kunung'unika ni kwamba hakuna Mungu.
Amen.
Amina.
Utaniambia kwa nini? Si utaniuliza hivyo, nitakwambia. Tafsiri ya manung'uniko, moyoni mwako unasema hakuna nani? Hakuna Mungu. Laiti kama wana wa Israeli wangejua yuko Mungu aliyewatoa kule Misri, walipofika jangwani wasingenung'unika.
Amina.
Jangwani ni mahali pa mafunzo.
Amen.
Jangwani ni shule.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Jangwani ni nini? Ni shule. Ni mahali pa kufundishwa na Mungu.
Amen.
Hata siku ya leo watu wengi tunapitia jangwani, lakini sio jangwa kama waliopitia wale ya hivi kwamba unaona kwa macho niko jangwani, kuna mavumbi, kuna michanga, kuna ukame, kuna nini. Sisi leo haipo hivyo, lakini kuna jangwa letu ambalo tunapitia siku ya leo.
Amina.
Kama mtakatifu, kuna mambo unataka kuyafanya na huwezi kuyafanya.
Amen.
Amina.
Kuna vitu unavitamani na huwezi kuvipata. Nini? Ni jangwa. Ay. Nasema hivi, usisahau Bwana alikokutoa, au usiyasahau yale aliyokutendea Bwana ukaanza kumnung'unikia.
Amen.
Unapopelekwa jangwani, tafsiri yake nikumbuke kule Bwana alikonitoa, hata hapa nisimame imara nikimshuhudia Mungu aliko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana nasema hivi, usiyasahau yale aliyokutendea nani, kisha ukaanza kumnung'unikia.
Amen.
Amina.
Ukiona ulikuwa hauna chakula na hauna hata mia, ukaomba mbele za Mungu, Mungu akakupatia chakula na hiyo hela uliyokuwa unataka. Hiyo weka alama na hiyo weka kumbukumbu ya tarehe kwamba kuna siku nilikosa chakula na hela, nikamwomba Mungu chakula na hela akanipatia. Weka alama.
Amen.
Unapofika jangwani, mambo yamekuwa mabaya, lazima ukumbuke ule wema aliyokutendea Mungu. Lakini wengi wanasahau yale mema. Ay. Naongea na watu wengi wanasahau yale mema waliotendewa na Mungu.
Amen. Amina.
Wako jangwani, wanaanza kunung'unika,
Amen.
wanaanza kulalamika. Sasa inakuwaje? Hakuna cha inakuwaje. Uko jangwani, mthibitishe Mungu aliyekutoa wakati uko Misri.
Amen.
Amina.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Angalia, watu wengi wanaachwa na Mungu kwa sababu ya manung'uniko.
Amina.
Watu wengi sana duniani hapa wanaachwa na Mungu. Kwa sababu gani wanaachwa na Mungu? Kwa sababu ya manung'uniko. Au naweza nikasema watu wengi wamefarakana na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya manung'uniko. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Manake manung'uniko yamesababisha watu hawa wafarakane na Mungu. Manung'uniko yamesababisha watu hawa wasipokee baraka za Mungu. Manung'uniko yamesababisha watu hawa wasione uso wa Mungu.
Amina.
Manung'uniko yamesababisha watu hawa wasifike ile nchi ya ahadi. Manung'uniko yamesababisha watu hawa wafe jangwani. Nasema hivi, usisahau kule aliko kutoa Mungu ukaanza kumnung'unikia.
Amina.
Angalia kitabu cha Hesabu 14:26 hadi 30. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shuti dakika moja na nusu unakata mtuti. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Hesabu 14 ukianzia ule mstari wa 26. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nataka tuanzie hapo na mwishoni mtausema huo mstari hapo. 14 ukianzia mstari wa 26 mpaka 30. Biblia inasemaje? Anasema, kisha Bwana Akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo.
Amina.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Amina.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu, kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliyoinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni ndio watakaoingia hapo.
Amen.
Amen.
Sasa naomba niseme na wewe na unisikilize kwa umakini.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Angalia mstari wa 27. Anasema hivi, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo.
Amen.
Angalia leo wana wa Israeli wanaitwa waovu. Kwa nini wanaitwa waovu? Ni kwa sababu hatua kubwa iliyomchukiza Mungu ni manung'uniko.
Amina.
Hata usiposema amina leo nakusaidia.
Amen.
Yaani kunung'unika nako ni dhambi. Ndio maana Mungu anasema nitachukuliana na watu waovu hawa hata lini wanaoninung'unikia mimi, maana nimesikia manung'uniko yao wakininung'unikia, waninung'unikia.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, unapomnung'unikia mchungaji unamnung'unikia Mungu. Mchungaji, sema shida yako, usinung'unike. Unajua kuna ile kuongea shida ulionayo na kunung'unika ni vitu viwili tofauti. Yaani mtu anayenung'unika ni yule ambaye moyoni amekosa matumaini.
Amen.
Amekosa nini?
Tumaini.
Tumaini.
Amina.
Huyo ndio mtu anayenung'unika.
Amen.
Wana wa Israeli ilifika hatua wakakosa tumaini, wala hakuna Mungu.
Amen.
Angalia, wakanung'unika kwa Haruni na Musa. Wanaposema na Haruni na Musa, hawajui kuwa Mungu yuko ndani ya hao watu.
Amina.
Umeona kitu? Wanaenda kunung'unika pale. Wanaponung'unika, Biblia inasema Mungu akayasikia manung'uniko yao.
Amen.
Hawakwenda madhabahuni kunung'unika, ila walikwenda kwa Haruni na Musa kunung'unika.
Amina.
Amen.
Unajua mtu ambaye ananung'unika anaona sijatoshelezwa, si ndio? Yaani kama sitoshelezwi, kama sishibi, yaani sishibishwi, sijui niseme hivyo, au sishibi, siriziki.
Amina.
Yaani haliziki. Huyo ndio anasema na nini? Ananung'unika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ndipo kisha Bwana akanena na Musa na Haruni kwamba na kuambia, je, nichukuliane na mkutano? Tafsiri yake, nitembee na watu hao mpaka lini wanaoninung'unikia?
Amina.
Tena hajaanza anasema nichukuliane na watu waovu hawa waninung'unikiao mpaka lini?
Amen.
Kwa hiyo kumbe unaponung'unika mbele za Mungu ni dhambi. Unaponung'unika mbele za Mungu ni makosa makubwa ambayo Mungu anachukia.
Amen.
Anachukia.
Amina.
Kunung'unika ni kutokuwa na imani.
Amen.
Amina.
Mtu asiye na imani ana manung'uniko.
Amen.
Amen.
Ananung'unika.
Amina.
Yaani anaona anaonewa, kila anachokifanya anaonewa, kila yani hiki na hiki, yeye anaona anaonewa tu. Maana yake nini? Unaingia kwenye manunguniko, kwenye dhambi ya manunguniko.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa wana Mungu.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Amina. Amen.
Amen.
Anasema sasa nimesikia manunguniko yao. Kama nimesikia manunguniko yao, nitafanya sawasawa na maneno yao.
Amen.
Amina.
Mimi sipati chakula, Bwana anasema atafanya sawasawa na maneno yao.
Yao.
Mimi siponi ugonjwa nilionao, Bwana anasema atafanya sawasawa na maneno.
Yeah.
Yao.
Sijui naongea na mtu hapa.
Amen.
Ndoa yangu inasumbua sana, Bwana atafanya sawasawa na Naongea na watu, biashara inayumba sana, Bwana atafanya sawasawa.
Amina.
Uchumi unayumba, Bwana ni kile unachotoa.
Amina.
Amina.
Bwana atafanya sawasawa na maneno
Yangu.
Yangu.
Sasa jiangalie, wewe unasema nini kwenye kinywa chako?
Mengi.
Wewe unatabiri nini kwenye kinywa chako?
Mengi.
Wewe unazungumza nini kwenye kinywa chako?
Mengi.
Yaani hapo ndio utajua kuwa hapa nimemkosea Mungu. Leo ni siku ya kuomba rehema. Bwana ninaomba nirehemu. Nimenungunika sana sana sana. Kumbe nilikuwa nakukosea wewe.
Amina.
Kumbe ugonjwa huu siponi kwa sababu ya manunguniko. Kumbe sifanikiwi kwa ajili ya nini? Ya manunguniko.
Manunguniko.
Kumbe sivuki ng'ambo ya utukufu ya baraka kwa ajili ya nini? Ya manunguniko.
Amina.
Manunguniko. Sijui why nasema hii, lakini naomba unielewe. Ni neno la Mungu hii. Ndio maana nikakufundisha. Ndipo anasema sasa nitashuka ili nitende sawasawa na manunguniko yao. Angalia sawasawa na maneno yao. Angalia pale mbele anasemaje? Anasema sasa hawa wakubwa wote, hata uzao ambao wamehesabiwa wote, wote watakufa.
Amina.
Amen.
Hawataingia wapi? Kanaani.
Amen.
Kwa nini wanakufa? Kwa sababu ya nini? Ya manunguniko.
Amina.
Sio kwa ajili ya kingine. Mungu amewaua hawa kwa ajili ya manunguniko, alitoka.
Amina.
Amina.
Angalia nikwambie, wako Misri kwa Farao, wamelia sana mbele za Mungu. Mungu anasema nikasikia vilio vyao,
Amina.
nikasikia.
Vilio.
Sasa ninakutuma Musa, nenda.
Amen.
Musa akaenda. Alipofika pale kwa ajili ya ukombozi, ndipo manunguniko yakaongezeka.
Amina.
Musa, toka umefika hapa tumeongezewa adhabu.
Amina.
Tulikuwa tunakula vizuri, si ndio? Japo tunapigwa tunateseka, lakini tunakula. Na manyasi tulikuwa tunatafutiwa, lakini leo manyasi ya kubebea tofali tunajitafutia wenyewe. Yaani umegeuza harufu yetu kwa Farao kuwa machukizo.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Umegeuza harufu yetu sisi kwa Farao kuwa nini? Machukizo. Tafsiri yake ni nini? Bado wanaendelea kunungunika ili Mungu awatoe katika eneo lile. Angalia, wametoka kwenye eneo lile. Leo nitasema kwa uchache tuingie kuomba.
Amen.
Wametoka kwenye eneo lile, wakaanza safari ya kwenda, wanaenda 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 wanaenda. Mwisho wa siku kilichotokea ni nini? Ni hiki hapa. Wakawa wana kiu, wako jangwani, wana kiu cha maji. Maji wanayokunywa ni maji ambayo yana nini? Niseme machachu, sijui niseme magari, yani machungu. Yes, Biblia inasema machungu. Mungu akasikia walipokuwa wanazungumza, maana kusema kwao kwa Musa walikuwa na manunguniko.
Amen.
Mungu akasikia, akasema okay, mti huu hapo, kata majani yake, weka kwenye maji, maji yatakuwa sawa. Sema amen.
Amina.
Na maji yakawa sawa.
Amen.
Tutaona maandiko hapo mbele. Maji yakawa sawa. Baadaye wakaendelea safari, wanaendelea safari. Musa, bora tungerudi kule kule tu, maana hapa hata chakula chenyewe hatuelewielewi. Manunguniko yakafika mbele za Mungu.
Amina.
Mikate ikashuka ya mana.
Amen.
Ra! Ikashuka mikate. Wakaendelea safari. Musa, kule tulikuwa tunakula na nyama. Nyama zikatolewa huko Kwale, zikawashukia.
Amina.
Wakaendelea na safari. Musa, hapa tulipo hakuna maji. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo, gonga maji yatoke. Yakatoka maji.
Amina.
Nazungumza haya yote, nataka nikupeleke kwenye yani madhara ya manunguniko. Nataka nikupeleke hapa.
Amina.
Haya yote ninayokuambia ni maandiko, lakini mimi nataka nikufikishe mahali pazuri. Sasa angalia, wametolewa wapi? Misri kwa Farao. Basi Kwa sababu wameona mkono wa Mungu wametoka kwa kishindo, wako jangwani. Basi msiendelee kulalamika na kunung'unika, mjue mkono wa Mungu uliowatoa wapi kule.
Amen.
Manake nikachukua kichwa hiki, usiyasahau Bwana aliyokutendea. Tafsiri yake nini? Wamesahau Bwana amewatoa kwa kishindo wapi? Misri. Mapigo yote 10 wamesahau kwamba Bwana aliwapiga kwa vyura wale watu, Bwana aliwapiga kwa majipu wale watu, Bwana aliwapiga kwa tauni sijui gani wale watu, Bwana aliwaua hadi watoto wao uzaliwa wa kwanza.
Amina.
Sisi tumepona, tuko salama. Wamesahau.
Amina.
Amina.
Sahau.
Wamesahau. Fikiria kile kifo kinapofika pale, wazaliwa wa kwanza wanakufa, lakini wana wa Israeli walikuwepo wazaliwa wa kwanza pale na hawakufa.
Amina.
Hawakufa.
Amina.
Vyura vinaingia kwenye vyumba vya watu, vinatapakaa kila mahali, lakini wana wa Israeli vyura haviingii kwao.
Amina.
Si naongea na watu?
Amen.
Amen.
Maji yamegeuka kuwa damu, my God. Maji yamegeuka kuwa damu, lakini wana wa Israeli wanakunywa maji mazuri, maji safi.
Amina. Amen.
Ugonjwa unawapiga watu wa Misri, lakini wana wa Israeli wako salama. Majitu tu yamerelax, yako salama.
Amen.
Nzige wameshuka, wanaharibu mazao na nini, lakini wana wa Israeli wako wana relax, wanakula vizuri.
Amina.
Naongea na watu.